Kuongelelea kuhusu abduction kwa hii regime ya Mr. Kasongo. Yes, venye nilisema hapo nyuma, Mr. Kasongo ni William Ruto. Najua ulikuwa unatafuta mwenye anasema ati hii Kasongo ni nini? Kasongo, you, Mr. William Ruto, you are the Kasongo. Why am I saying that? Your leadership is bad. Wewe ulituona kama wakati wa Uhuru hauku unapata hizo majina ambazo zikitokelezea. Uliona Uhuru akitengenezewa yake? Hapana, hakutengenezewa yake juu leadership yake ilikuwa mzuri. Vijana walikuwa wanapata kazi hadi hizi mangoma wanaimba sahii Gengetone na Arbantone zilikuja wakati wa Uhuru juu yeye alipeana platform. Na bado akiona uko na talent mzuri alikuwa anakupromote, anakuchukua na kuweka karibu, anapromote talent yako na anakusomesha. Alafu huo kijana mwenye ametengeneza hiyo Kasongo, naomba tu mumwachilie, si kwa kupenda kwake. Unajua penye imefika Kenya watu wanaumia, hadi mimi imebidi tu niongee. Nimechoka kukaza hii kitu kwa moyo juu naona tu nikilipuka tu hapa. Sasa naongee nitoke ili Mr. Kasongo asikize, na kama hata sikiza, we have no choice but tutaenda maandamano ama ujiimpeach. Na mimi naongea kama niko proudly hapa kama Mkenya na mimi ni Gen Z. Na Mr. Kasongo, unajua Gen Z ni kusema nini? Tulienda maandamano ukakonda. Na maGen Z na washukuru sana. The only area pahali tulifail ni moja. Tulikuwa tunaenda maandamano siku 2 kwa wiki. Na maGen Z niliwadvise kwa group, maandamano tungeenda wiki moja, Mr. Kasongo angekuwa. Hizi ma abduction hazingekuwa. So Mr. Kasongo, I don't know what you want with our children. Hao watoto ni watu wa watu, wako na wazazi na ni watu wanasoma. Hao watoto waachiliwe warudi kwa wazazi wao. Immediately, I don't have to request, it is a command. Na mimi niko opposition, mimi kama yeye hawa niko opposition. Rigathi Gachagua alisema Kenya ni kampuni na wao ni shareholders. Na ndo sasa tukaanza kuona mamchezo mchezo zinachezwa hapo. Na napenda sana venye Raila Amolo Odinga aliongea, akaambia ndugu yake Mr. Kasongo, stop these abductions, it is not good. Na ndo ujue kwa nini hii abduction imesimamiwa na government, ujue kwa nini imesimamiwa na government. Mbona mwenye ametengeneza memes za Kasongo amepatikana raka, na wenye wamepotezwa, wenye goons wameenda nao na ma DCI na wenye wameua watoto wa watu, mbona hawajapatikana? Na ndo ujue Ruto amejinasa, amesema ata stop hizo vitu, kumaanisha yeye ndio mwanzilishi. You and your goons and your DCI, you want our fellows back. It is not a request, it is a command. Mi sijaona president mwenye ni reckless kama wewe. Kazi yako ni kulead Wakenya na kifua. Badala tuongoze na wisdom na hekima, wewe unatuongeza na kifua. Mi naongea hapa kama yeye hawa na siogopi. Hakuna haja nisimame nikiona bloody fucking inaendelea Kenya na ninyamaze.
Na pia wajawalipa.
Mr. Kasongo, stop abductions. Our boys hapa Jacaranda wamefanya kazi mtaani, mimi nikiwa ndani.
Hata mimi.
Hatujaona mshahara, kazi ilikuwa 10 days. Mshahara hatujaona, sijui kama Mr. Kasongo umetenga hadi hiyo mshahara
Tutaimpeach president yetu kama
Hadi landlord ametufukuza manze, president.
ama juu maybe ulinotice watu wa bunge wako hapo ukaona watu wasilipwe.
Hakuna kakitu.
Juu unajua hapa sisi ni kama kisu tunakata pande zote.
Na sasa utalipwa
Sisi ni hapana tambua, ukifanya kitu mzuri tuna appreciate, kama ni mbaya tuna condemn na tunakataa.
hawa. Hawa.
Hao vijana wapewe haki yao. Wengine wao walikuwa wananiuliza, huu umelipwa yako? Sina pesa ya kwenda nyumbani, sina Christmas, kwani tunalipwa nini?
Unaenda kuna.
So Ruto, kindly pay our fellows so that they may enjoy their money.
Want to enjoy the money for crossing over.
Ruto, tuongoze vizuri bana, mi sifurahi kuona venye unafanya.
Umekasirika bwana.
Ruto, ongoza watu vizuri, na hapa niko na hasira mingi, mi sichukui pikipiki, nitatembea na mguu. Kama ilikuwa imeandikwa nitaongea leo na nikufe, itakuwa hivyo. But kenye najua nimeshaomba dhambi zangu kimoyomoyo.
So Mr. Kasongo, mimi niko opposition na sikutambui kama president mpaka ile siku utaanza kutekeleza matakwa ya Wakenya na utimize ahadi zako. Hizo kutengatenga tumechoka nayo. Na Wajaluo mwache kuwa wasaliti sana sana, Wajaluo wa Kondele. Naona Ruto alikuja hapo majuzi juzi, mafala mnapiga makofi.
Songa tena. Songa kabisa.
Kuweni na unity kama watu wa Murima. Niliona Uhuru Muigai Kenyatta akikanyaga hivi podium aongee, watu wanapiga makofi, the Mulima people.
Wacha huyu aongee kidogo bwana.
Ruto akiingia watu wamenyamaza.
One week.
Ukienda huko Kondele unapata Wajaluo wanapigia William Samoei Ruto.
Nataka kupiga kipindi ingine bwana.
Na kuna kitu moja nimenotice nao wenye wana support Mr.
Kwani sasa utanipeleka wapi?
Kasongo.
Emachiel wadhi oko basi.
Hao ni wenye wanasema Ruto ako sawa juu wanapiga ile siasa ya ukabila to punish the other tribes, ama ni watu wenye wanafanya kwa serikali.
Donge manyiso ni ang' wadhi oko. Donge manyiso ni ang' wadhi oko koni.
Unajua mtu anafanya kwa serikali haezi pinga Mr.
An wivu no kikelo.
Kasongo juu anaogopa kazi itaenda.
Munauo.
Kasongo, if you don't fulfill your wishes and your kutengas, we will go to protest na tutaingia State House. This time round mpige chakula mzuri hapo, hatutaki mchele ne yenye itapikwa muweke chumvi.
Na tukunauo na tunakuja kuogelea hapo. Na uzege.
Tutaingia hapo tukule pilau na tukunywe na tulale ikiwezekana.
Na uende na Chrome. Sijafanya hivyo.
So tenda jambo ama tukuvosishe. And Mr. Kasongo, do the do does before the do do you, because if you leave the do to do you, it will do you bad.
Mwambie tunakuo.
Na mimi ni yeye hawa, sitambui uongozi wa bloody fucking leaders well bwana.